Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pamoja na mambo mengine yote yaliyojitokeza ni migogoro hii ya mipaka kati ya wilaya na wilaya, kata na kata. Hizi za kata na kata hazina shida, na kama nilivyojibu pale ni kwamba tuna mgogoro wa mpaka kati ya Vuga na Mombo. Kuna mgogoro kati ya Korogwe vijijini na kata ya Milingano kwa maana kijiji cha Gumba. Alafu kuna mgogoro tena Mashewa huku na Maezanguru. Na hii migogoro tulikubaliana sisi wakuu wa wilaya tumejiwekea utaratibu wa kufanya mikutano ya pamoja na kusuluhisha mgogoro kwa pamoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Korogwe nimeshaweka mkakati na mwenzangu wa Korogwe mheshimiwa, kwa upande wa Lushoto na Korogwe mimi na mheshimiwa DC Joketi tutaweka utaratibu wa kwenda kuwa na kamati ya pamoja ya ardhi na sisi kamati ya ulinzi ili tuweze kuondoa mgogoro. Lakini mgogoro huo kama unavyosikia ni kwamba inapojitokeza fursa, kwa mfano kule ukanda huo unaosema kuna fursa ya mashamba ya mkonge. Kwa watu wengi baada ya uhamasishaji wa zao la mkonge watu wanakimbilia mashamba kule. Na imekuwa ni mashamba yamekuwa ni dili kwa wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo wanavutana. Hiki kimsingi wananchi hawana shida, wananchi kulima upande wote. Mwananchi wa Korogwe kulima Lushoto, wa Lushoto kulima Korogwe, sio mgogoro. Mgogoro unatokea kwenye mamlaka hizi za vijiji kwamba hii ardhi iko kwangu, ili atakapouza basi serikali ya kijiji ipate kipato. Hiyo ndio mahali ilipo mgomo, ni maslahi, kwa sababu hakuna sababu ya wananchi kugombeana mipaka, kwa sababu Lushoto, Mkinga, Bumbuli na Korogwe zote ni ndugu, ni watu wote wa Usambara. Kwa hiyo tutaenda kushughulikia kiserikali, lakini vile vile kisiasa, kuelimisha kwamba mwananchi hana mipaka. Mipaka ya kiutawala haiwezi kuleta mgogoro. Kinacholeta mgogoro ni maslahi ya viongozi wa vijiji baada ya fursa kutokea. Kwa mfano, eneo likigundulika madini, wanasema iko kwangu. Ikigundulika kama ina maslahi labda ya misitu, anataka iwe kwake ili avune. Ikigundulika ardhi ya kuuza, anataka wauzie wawekezaji wa mkonge, ndio mgogoro unaanzia hapo. Kwa hiyo mgogoro ulioko kimsingi ni mgogoro wa kimaslahi wa viongozi. Wananchi kama raia hawana ugomvi, lakini